Neema imemiminwa mdomoni mwako.
Wema neno mdomoni mwako.
Kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele.
Mungu amekubariki hata milele.
Jifunge upanga wako pajani, wewe ulio hodari, utukufu ni wako na fahari ni yako.
Jifunge upanga wako wewe hodari, utukufu ni wako na fahari ni yako.
Katika fahari yako katika fahari yako ustawi, uendelee kwa ajili ya kweli na upole na haki.
Katika fahari yako ustawi, uendelee kwa ajili ya kweli na upole na haki, na mkono wako wa kuume ufundisha mambo ya kutisha.
Na mkono wako wa kuume utakufundisha mambo ya kutisha. Mishale yako ni mikali, watu huanguka chini yake.
Mishale yako ni mikali, watu waanguka chini yake.
Imo moyoni mwa adui za mfalme.
Imo maadui za mfalme.
Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Na ufalme wako fimbo ya adili, umependa haki, umeichukia.
Umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako.
Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako.
Mavazi yako yote hunukia manemane na udi na mdalasini.
Na udi na mdalasini katika majumba
Katika majumba ya pembe vinubi vimekufurahisha. Binti za mfalme wamo miongoni mwa akina bibi wako wastahiki.
binti za mfalme wako wastahili.
Mkono wako wa kuume amesimama malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri.
Mkono wako wa kuume amesimama malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri.
Sikia binti, utazame, utege sikio lako, wasahau watu wako wa nyumba ya baba yako.
Sikia binti, utazame, utege sikio lako, kwa sababu watu wako wa nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nao msujudie.
Naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umsujudie. Na binti Tiro ameleta kipawa chake, na matajiri wa watu watajipendekeza kwako.
Na binti Tiro ameleta kipawa chake, na matajiri wa watu wajipendekeza kwako.
Binti mfalme yumo ndani, ana fahari tupu, mavazi yake ni ya nyuzi za dhahabu.
Binti mfalme yumo ndani, anafahari tupu, mavazi yake ni ya nyuzi za dhahabu, akapelekwa kwa mfalme na mavazi yaliyofumwa
Atapelekwa kwa mfalme na mavazi yaliyofumwa kwa uzuri. Wanawali wenzake wanaomfuata watapelekwa kwako, watapelekwa kwa furaha na shangwe na kuingia katika nyumba ya mfalme.
na wale wenzake watapelekwa kwako, watapelekwa kwa furaha na kuingia katika nyumba.
Badala ya baba zako watakuwapo watoto wako, utawafanya kuwa wakuu katika nchi yote.
Utawafanya kuwa katika nchi yote,
Jina lako nitalifanya kuwa kumbukumbu katika vizazi vyote, na hivyo mataifa watakushukuru milele na milele.
zao zitafanya kuwa katika vizazi vyote, na hivyo mataifa watakushukuru milele na milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilipokuwa naomba tuketi kidogo. Nilipokuwa nasoma Zaburi nilipata shida kidogo, kwa maana ya kwamba inamwongelea kuhusu Mfalme Daudi ukisoma kwa makini, lakini Roho Mtakatifu akanipa context. Ukipata muda msome tena Zaburi ya 45. Unaweza kutoka nje ukasema kwamba inawezekana sio hainihusu sana, lakini natufundisha mambo makubwa manne ya msingi sana. La kwanza inaongea kuhusu ufalme. Unajua Biblia katika kitabu cha vitabu, katika kitabu moja ni katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, 6 na 7 anasema wazi kwamba nyinyi ni wafalme. Mungu Yesu Kristo alikufa akatufanya tuwe nini? Wafalme. Lakini Petro wa pili anaweka vizuri zaidi, anasema kwamba nyinyi ni uzao wa nini? Wa kifalme, watu watakatifu, ukuhani mtukufu. Kwa hiyo lazima ujitambue. Mtu mmoja alisema wewe ni nani? Mimi ni mwanadamu. Mungu anakutambua kama ni uzao mtakatifu. Mungu anakutambua kama uzao wa kifalme. Sasa anatoa sifa mbili katika Zaburi ya 45. Ya kwanza, malikia. Malikia maanake ni mke. Lazima afike hatua ya kutambua kwamba baba zake, watoto wake na nyumba yake ni watoto. Lazima moyo wake uame kutoka nyumbani kwenda kwa mfalme. Anasema ndipo mfalme atapendezwa. Kwa ameongea kuhusu mambo ya mahusiano, lakini katika amesema pia wale ambao watamcha Bwana, cha kwanza lazima wakatae dhuluma. Lazima wapende nini? Haki. Ili ufalme wako wewe kama mfalme uweze kudhibitika, lazima uwe ni mtu ambaye unapenda nini? Haki. Sasa ukiangalia kwa makini kulingana na maandiko ya kisasa, haki maana yake ni utakatifu. Na nataka tumweze kutambua, nimekuwa nasoma taarifa asubuhi, Uingereza wanauza makanisa. Makanisa mengi yanauzwa sasa hivi, yale ya kanisa ya Anglikana kama mnavyojua, Church of England, kanisa la Anglikana. Watu waendi kanisani. Kwa miaka 5-6 imekuwa magofu. Kwa nini? Kwa sababu wana injili ya historia. Sijui kama mnanielewa. Ukifanya injili, maandiko ya Mungu yakawa historia, watu watakuwa wanaletea nini? Bwana Yesu asifiwe. Wanajua historia, lakini namna gani unaweza kupata neema ya Roho Mtakatifu kuyabadilisha au kuyaweka yale maandiko katika mambo ya uhalisia? Kwa sababu wanaenda kanisa, ndio maana kanisa ya Kipentekoste inapata nguvu. Makanisa ya zamani yote yanaondoka kwa sababu ya injili ya nini? Watu wanataka kumuona Yesu leo, sio Yesu wa mwaka 2000 iliyopita. Kwa unaposoma haya maandiko, context yake ni kwamba kuna namna unaangalia kama wewe mfalme. Unapoingia nyumbani kwako unajiona kama mfalme, lakini ukitimiza kusudi la nani? La Mungu. Mwisho Anatoa ahadi kwamba kwa sababu ni uzao wa kifalme na kwa sababu mmempendeza Mungu na kwa sababu mnaishi katika amani, Mungu atabariki uzao wako. Uzao wako utakuwa ni wa milele. Na unaposema uzao wa milele, maana yake katika namna ya kibiblia, maana yake kwamba Yesu atakaporudi ndio mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuende mbele za Bwana tukamshukuru kwa ajili ya usiku wote wa jana, tumshukuru kwa ajili ya kuwa familia ya kifalme. Mtu mmoja akasema, ukitaka unataka kuwa tajiri, anza kuishi kinini? Kitajiri. Ukitaka kuwa mfalme, anza kuishi kinini? Kifalme. Ukitaka kuwa mama ambaye unataka kuzaa mtoto, anza kununua mbeleko. Bwana Yesu asifiwe. Anza kutengeneza moyo wako kwa ajili ya kile ambacho unataka nini? Kuishi. Kwa tumwamini Mungu na tuweze kumshukuru kwa ajili ya wema wake katika usiku wa jana na kutupa kibali siku ya leo. Baba, tunalibariki jina lako kwa sababu ya wema wako. Tunashukuru sana kwa ajili ya neema kubwa ambayo umetupa Bwana usiku wote wa jana na hata umetupa siku ya leo tena Bwana, neema ya kuweza kuja nyumbani mwako kuabudu wewe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu ambao umetuhikimisha na kutupa kibali kuwa ni watoto wa Mungu katika Kristo Yesu. Baba, umetupa kibali kwa ajili ya kutoka kwenye utumwa na umetuingiza katika mwana wa pendo lako. Tunakuabudu, tunakutukuza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unastahili sifa. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kubadilika. Kila siku Mungu wetu umekuwa ni mpya na wema wako juu ya maisha yetu umekuwa ni mapya kila siku. Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuheshimu Mungu wetu. Asante kwa ibada ya leo, asante kwa usiku ambao umepita, asante kwa siku njema hii Bwana. Tunalibariki jina lako, tunaomba ibada hii sababu kapate kuikamata na kuimiliki wewe katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo somo ambalo litatupeleka kwenye maombi ni acha watu wangu waweze kwenda. Achia watu wangu waweze kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka wale ambao mnajua kwenye maandiko matakatifu ni kwamba Mungu alikuwa anaangalia wana wa Israeli kama taifa ambalo ni la tofauti. Wakati wamekaa kwenye utumwa kwa miaka zaidi ya 400, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 14, nitaomba nisisome kwa sababu ni ndefu sana, nitaelezea. Ni kwamba Musa ikabidi sasa watoe katika utumwa na kuwaondoa kwenda kumtumikia Mungu wapi? Jangwani. Jana nilikuwa napitia jioni kwenye masomo ya kitabu cha Kutoka, Hesabu sura ya 8 na 9, nikagundua kwamba Musa kumbe hakuondoka peke yake, aliondoka na mkwe wake walipokuwa jangwani kule, walipoanza safari, baada ya kuwa amekaa kule kwa muda mrefu kwenye nchi ya kwa mkwe wake Jethro. Nakumbuka Jethro? Yeah. Kwa aliondoka na mkwe wake ndio alikuwa macho, akasema utakuwa macho kwetu. Sijui kama umesoma mstari. Wewe utakuwa macho kwetu kwa sababu njia ya jangwani hatuijui. Nikajiuliza maswali mengi sana kuhusu mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikanipa tafakari kubwa. Lakini nataka kusema, sitaki kusema katika mambo ya macho, kuwa macho kwetu. Ninamwangalia Mungu katika upana kwamba anatumia vitu ambavyo ni vya uhalisia kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Na ndio maana nasema watu wangu wanapotea kukosa, kama ni kitu cha kupata ni maarifa. Sasa tunapoona Musa anamfuata Farao anamwambia Mungu amesema achia watu wangu waende. Na Farao akafanya nini? Akagoma, akapigwa mapigo mangapi? 12. Na baada ya pale akaamua kuachia. Mwanzo sura, kitabu cha Kutoka sura ya 14 kinasema Farao akataka kuachia. Baada ya kuwa ameondoka muda sio mrefu, akaamua kufanya nini? Kuwafuata. Ile Mwanzo 14 kuanzia mstari wa 13 tunakutana Musa amekutana na bahari ya Shamu mbele yake. Ajui afanyeje. Waisraeli wanaambia turudishwe Misri, umekuja kutua katika jangwa hili. Musa akiendelea nyuma anamuona Farao anakuja na nani? Na majeshi. Ukisoma Biblia, very interesting subject. Inasema kwamba malaika wa Bwana akasimama katikati, yani wanamuona Farao yule kule, akatengeneza upana wa barabara ambao ni kilomita zaidi ya 1000. Kwa hiyo wanakwenda lakini hawafiki. Wanaona wale kule lakini hawafanyi nini? Hawafiki. Kwa Mungu akazuia, akaweka ukuta. Malaika wa Bwana wakakaa katikati. Wale jamaa wanakwenda mbio, gari zinaenda zinachoka, lakini wanaona wale pale tunawapata. Au ni kama unapotembea unaambiwa unaenda pale, umeshakwenda kitu kama hicho. Mlima ule pale, ndicho kinachotokea. Na usipokuwa makini kuna roho za aina hiyo. Sasa somo ambalo tunaliona leo ni kwamba baada ya pale Waisraeli walipomlilia Musa, Mungu akamlilia Musa akamlilia Mungu. Akamwambia waambie Waisraeli, kumwambia Musa, waambie Waisraeli wasifanye nini? Wasilililie. Songeni mbele. Na ndipo Musa alipopiga maji fimbo akapita pamoja na Waisraeli.
Jeshi la Misri lote likaangamia pale. Sasa tunakwenda katika maisha halisia, ni kwamba unaposema achia watu wangu waende, kuna mambo kwenye maisha ya mwanadamu, inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni umaskini, inaweza kuwa ni vita ambavyo vimekukamata miaka nenda miaka rudi. Baba, kwa jina la Yesu, jamani, tunakemea pepo fulani halitoki. Ina maana kuna vitu ambavyo inahitaji Mungu mwenyewe aingilie ili kwamba adui aweze kunyamazishwa na upate nini? Mpenyo. Kwa hiyo tunaposema achia watu wangu waende, tunamaanisha kwamba Mungu aingilie kati kwenye jambo ambalo limekuwa kwa muda mrefu. Umekuwa ukiliomba kwa miaka 5, 6, mara nyingi unasema miaka 3. Jambo lolote ambalo umeliomba kwa zaidi ya miaka 3 na halitokei, mpendwa katika Bwana, huyo ni Farao wako. Na inabidi leo asubuhi kupitia maombi yao useme yatosha sasa, katika jina la Yesu. Achia watu wangu waende, Farao alipe deni, aingie atumbukie mtoni. Na ndipo utakapoenda katika maombi. Kwa hiyo tunapoenda kutangaza vita hii, naomba utambue maanisha unachokisema na ufanye nini? Useme unachofanya nini? Unachokimaanisha. Mtu mmoja akasema hivi, hii Biblia ukiangalia ni kitabu kama kitabu kingine. Ndio maana unaweza kuchukua ukaitupa, ukaifanya vyovyote. Lakini utakapoichukua kwa imani ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matendo yako unaweza kuyasema katika asubuhi ya leo yanaweza kuwa moto ulao kama utalichukua somo na kulielewa na kuamua kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi ambayo amefanya nini? Ameikusudia. Tusimame. Sema, Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya uwezo wako. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba leo uinuke Bwana. Ninakusihi asubuhi Baba, inuka pale ulipo. Nakuomba Baba yangu, umenipa kuwa mwanao. Ninaomba Baba, inuka leo. Naomba unifunike na kibali kila mahali kwenye maisha yangu, eneo lote la maisha yangu, roho ya kibali sawasawa na Zaburi 5:12. Baba amesema utatupa kibali kama ulinzi, kibali sokoni, kibali nyumbani, kibali kwenye biashara, kibali kwenye kazi, kibali tunapotembea, kibali tunapokaa, katika jambo lolote Bwana, fanya kibali kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu ninachukua leo nguvu ya ulinzi kuzuia risasi zote za adui katika eneo lolote la maisha yangu. Ni marufuku mamlaka za giza kuleta vita, kuanzisha mapambano katika eneo lolote la maisha yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu ninaomba nguvu zozote ambazo zimejipanga pamoja kuhakikisha zinanishusha chini leo katika jina la Yesu ninaamuru nguvu hizo sambaratika kwa moto, sambaratika kwa moto. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu. Ewe ugonjwa, ewe maradhi, toka,